Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kuzungumzia mambo kuhusu uchaguzi mdogo kule Kaspul. Nimeona kwamba hii uchaguzi wa Kaspul before ifike mwisho ni kama tutakuwa tumepoteza watu wengi sana kwa maafa ambayo inatokea kwa sababu ya uchaguzi. Mimi nataka niambie watu wa Kaspul namna hii. Wakati ama enzi za kupigana na kuuana wakati wa siasa ziliisha. Saa hii ni vizuri sana kama tunaweza piga siasa zetu bila mapigano na bila kisiasa. Let us compete ideologically and not physically. The way ninaona mambo ikiendelea kule Kaspul. Ni vibaya sana kuona kwamba watu wanauana, watu wanaua wenzao kwa mikutano za kisiasa. Hii ni jambo ambalo linaonyesha kwamba 2027, if this kind of a behavior is going to be tolerated, then inamaanisha kwamba kuna watu wengi sana wanaweza tumia hiyo njia kugandamiza wenzao ama kuua ama kufrustrate wengine wakati wa uchaguzi. Mimi ile kitu mimi ninaomba kwamba IEBC lazima wachukue hatua ili kukomesha tabia kama hii kuendelea katika taifa letu la Kenya. Sio tu Kaspul peke yake, lakini na sehemu zingine mingi za Kenya ambazo uchaguzi mdogo huko ama kwa ajili ya uchaguzi ya 2027. Nataka IEBC fanye namna hii. IEBC should disqualify Aroko na pia i-disqualify hii kijana ya Were. Watolewe kwa ballot. Watu wengine wakuja pale, watu ambao wanaweza neutralize the ground. I don't think kama itakuwa ni vizuri tukiendelea na kuwa na wanasiasa ambao haja yao ni kuingia katika uongozi kupitia mlango wa nyuma ama kupitia fujo. Fujo za wanasiasa zinaumiza na kuua watu ambao wako innocent. IEBC, it is now your time. Let us not wait for the court. Lakini IEBC ni vizuri mchukue hatua. Disqualify those two men from the ballot. It is even better ya kwamba muweze kupostpone uchaguzi ya Kaspul for the sake of security of the people of Kaspul. Kwa sababu hii sio tu ni mara ya kwanza. Imekuwa na mambo ya vita. Tumeona katika uchaguzi, katika kampeni za Kaspul, watu wanapigana, mali inaharibiwa, magari zinavunjwa, watu wanapelekwa hospitalini. What is leadership? Ni kwa nini watu wauawe kwa sababu tu kwamba mtu anataka uongozi? Hii leadership inakuja na inapita, lakini maisha ya binadamu ni muhimu zaidi. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba let us respect human life. Let us not politicize human life. Let us not use human life as a ladder to climb to power. Let us respect what our supporters are doing. Kama mtu ameandaa mkutano yake mahali ya kisiasa, respect that meeting. Prepare your own meeting maybe on another day. Lakini mambo ya kwenda kushambuliana kwa siasa kwa sababu hutaki mwenzako ajieleze ama unataka kwa sababu ya kunyima mwenzako haki yake ya kidemokrasia ni jambo ambalo litalitia watu wasiwasi. Even during Voters Day, ile siku watu wataenda kupiga kura, we can have voter apathy just because of frustrations from certain and particular aspirants. Let us get out of this behavior and let us refrain from this tradition of fighting with our supporters, fighting amongst the leaders just because you want to be a leader. A leader is someone who should actually play impartiality. A leader is someone who should protect everybody. A leader is someone who should be preaching peace. Hii swala la watu kwenda kuuana, watu wanapigana. Jana naona Kaspul watu wanakufa bure, innocent people. Mtu ameenda kuattend rally, anapigwa, anauawa. Sasa familia zinaanza kuomboleza, familia zinaanza kuprepare funeral just for the sake of leadership of the people of Kaspul. Mimi nataka kuomba serikali ingilia kati, musaidie watu ambao by elections zinaendelea katika counties, katika their constituencies, their counties and their wards. Kwa sababu if the government is not going to take appropriate measures, then hii behavior other politicians wataadapt. Ya kwamba we frustrate people, we frustrate voters, we frustrate villages so that we can ascend to power. Na hiyo haitakuwa inapatia mwananchi haki yake ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi ambaye inafaa mlinde. Kwa hivyo IEBC, specifically IEBC, it is high time that inafaa mchukue hatua.
Inafaa mchukulie aspirants wa Kaspul hatua. Just disqualify them from the ballot. Sema kwamba wewe kijana ya Were, because of this, this, this and this, we have postponed this election and you are not going to be aspirants. Just get those two people out of the ballot paper. Aroko atoke kwa ballot, kijana ya Were atoke kwa ballot. Watu wengine wageni wakuje, watu ambao hawataendeleza kampeni zao na fujo, watu ambao watakuwa neutral, watu ambao watajali maisha ya voters, na watu ambao watakuwa wana preach peace and security in their villages. If at all we are going to experience insecurity, if at all we are going to experience such skirmishes during campaigns, inamaanisha kwamba hata yule mtu ambaye anaenda kupigiwa kura labda sio mtu ambao wananchi wamechagua. Kile kitu ambacho kinaendelea Kaspul na kile kitu ambacho kinaendelea Tanzania ni vitu the same. Na kwa sababu hatutaki such kind of a nonsense ikuwe spread across the country, it is better we solve it now or else we shall have to regret in future. Because the moment we entertain such candidates on the ballot while at Kaspul, at pale Kaspul watu wanaweza pigana, watu wanaweza uana na bado waende mpaka kwa debe wakati wa kura. Inamaanisha ya kwamba we are not serious about elections, we are not serious about politics in Kenya, and we don't care about the security of our people. Ile kitu nataka tu niombe serikali na IEBC, chukulieni hawa watu wawili hatua. Wale aspirants ambao saa hii wana kampeni kule Kaspul, chukulieni hawa watu hatua, watolewe kwa ballot. They should be banned from participating in politics maybe for 5 years or 10 years, so that ikuwe ni funzo kwa wale wengine ambao watakuja nyuma yao, au ikuwe ni funzo kwa Kenya mzima, kwa taifa mzima, kwamba if you are going to have campaigns in Kenya based on violence, killing people, destroying people, injuring people, such candidates will be disqualified from the ballot and be banned from participating in politics for a certain period of time. And by doing that, we shall be securing the future of our political journey in our country. Lakini kama kutanyamaza tu hivi, venye naona watu wanauawa, mali inaharibiwa, magari zinaharibiwa, na serikali imenyamaza, IEBC imenyamaza, inamaanisha kwamba you are actually embracing that kind of a behavior in our politics. Now from Kaspul itaenda Malava, from Malava itaenda Mbeere, from Mbeere it will now escalate mpaka 2027. People will be using that as a way of campaigning, that you frustrate people, you kill people, you create animosity across campaigning regions so that the people cannot go for voting, people cannot go for campaigns. Na hiyo itakuwa imeharibu sana amani katika taifa letu la Kenya. So it is very much early. We can get a solution on this problem. Serikali, tafadhali. And the only way we can solve this is to disqualify the involved candidates from participating in elections. Just disqualify them, just ban them. Wasiparticipate kwa elections and they should not be candidates for a particular period of time. Hii itakuwa ni funzo, watu wengine wataogopa kule mbele kwamba if you do this, hii hatua ndio itachukuliwa. Lakini hatutakubali kuona watu wetu wakiendelea kuuawa ati kwa sababu ya kisiasa. Hatutakubali watu wetu wakiendelea kuuawa kwa sababu mtu fulani anataka uongozi. Wacheni watu wa Kaspul wachague kiongozi wao. ODM iache kuingilia, kama kuna serikali iache kuingilia, watu wengine wapate waache kuingilia. Hii ni maisha ya watu wa Kaspul wenyewe. They should be given a chance to choose and to elect their leaders independently without anybody interfering with that process. Therefore, ile mambo ambayo inaendelea kule Kaspul, naomba kwamba serikali, naomba IEBC mjitokeze na msaidie watu wa Kaspul waondoe uoga, kwa sababu hili jambo limetia watu wa Kaspul uoga mwingi sana. Kuna wale ambao hawataenda kupiga kura, kuna wale ambao wataogopa hata kuenda kwa campaigns because you never know. Unatoka asubuhi innocently, unaenda kuattend kwa rally ya mtu, jioni wewe ni maiti uko mochari. So instead watu wataamua kwamba ni heri tukae kwa nyumba, na hiyo itakuwa inanyima watu haki yao ya kidemokrasia. So to end this behavior, to end this heinous behavior, to end this dangerous behavior, lazima mambo ya kushika haitasaidia sana. Hao watu wakuwe banned from the ballot. Hao watu wakuwe disqualified from the ballot. Hao watu wakuwe banned from participating into politics for 10 years.
Ndio ikuwe funzo kwa wanasiasa wengine wote across the country, ndio nchi yetu ikuwe safe, ndio tukuwe na amani wakati tunakaribia uchaguzi wa 2027. Asanteni sana.